Gharama ya mradi milioni 371 nimezitaja na pointi hizo. Mtandao ameusema mtaalamu kilomita 10.6, sio mchezo. DP 10 walengwa 6632 Mabawe oye, wanufaika hao. Ujenzi huko asilimia 98 unaelekea mwisho 100, close to 100, hiyo 98. Na maji tayari nasikia wameshaanza testing, lakini ofisi ya watumia maji karibu imekamilika. Unaona mambo hayo? Mkandarasi zaidi ya milioni 200 ameshalipwa, kwa sababu fedha ipo, fedha ipo. Kwa nani kama Mheshimiwa Rais? Na haya ndio yatatutangaza kama nilivyosema 2024, 2025. Watatokea wapi vyama rafiki? Watatokea wapi? Kwa hiyo ndugu zangu, baada ya hayo, baada ya hapo niseme machache. Baada ya kukamilika kwa mradi huu wa Mkaliza Murugina, kwanza hilo ni jambo moja, kukamilika ni jambo moja, lakini kazi kubwa iliyobakia kwenu ni kuwajibika kutunza na kulinda miundombinu yote ya maji dhidi ya uharibifu au hujuma ya aina yoyote. Na kwa hili ndugu zangu, niko serious kama ambavyo nimekuwa nikiwa serious kwenye miradi mingine yote. Nawaagiza sasa kwamba watendaji wote wa vijiji na kata mpo na wanufaika wote wa maji. Najua kuna jumuiya ya watumia maji Ubumwe ipo, mpo. Mradi huu musimamie vizuri kwa ukamilifu, kwa maana ya miundombinu yake yote, na nisisikie eti bomba limekatwa, limevunjwa au limehujumiwa kwa namna yoyote ile. Marufuku. Narudia, wenye viti wa vijiji na watendaji wao wa vijiji na kata mpo. Fedha inayotumika ni mamilioni na mamilioni ya hela, mamilioni, fedha ya serikali. Lazima sasa tujipange, sio tu swala la kwamba maji hayo hapo pap halafu kusiwe na utunzaji madhubuti imara. Ni sisi wenyewe wananchi wa Mabawe, Mabawe oye! Mradi huu umeleta neema kubwa sana. Mlikuwa na adha kubwa sana, si unanifahamu jamani eh? Sasa adha hiyo haipo tena, haipo tena, haipo tena, ni historia hapa Mabawe. Kilichobaki ni hicho, kulindana wenyewe kwa wenyewe. Ukimwona mtu yuko katika mazingira fulani ya mabomba yetu anataka kutempa kuharibu, toa taarifa haraka sana. Vyombo vya dola vipo, polisi kata, fanya kazi muda wote, uwe oni, kwa sababu utaletewa changamoto za namna hii. Ndugu wananchi, mambo mengine muhimu ya kuzingatia katika mradi huu ni pamoja na haya yafuatayo. La kulinda miundombinu nishalisema, isihujumiwe na watu wenye nia ovu, lakini wananchi mtatakiwa kulipia huduma, limeelezwa. Mnanielewa jamani? Sikilizeni, namalizia hapa. Mtatakiwa kulipia nini? Huduma hizi.
Tumefanya tukio la kuweka jiwe la msingi katika mradi wa maji Mkaliza Murugina. Mradi huu unatekelezwa na mkandarasi Sajak Investment Company Limited kwa gharama ya shilingi milioni 371.
Na mradi huu utahudumia wananchi 6632 na mpaka sasa mradi huu uko asilimia 98 na umeanza kutoa huduma, kwa maana ya kwamba vituo vyote 16 vya kuchotea maji vinatoa huduma ya maji. Na ifikapo tarehe 31 mwezi huu wa tatu, mradi huu tutaukabidhi kwa wananchi ili waweze kuanza kuuendesha, kwa maana ya kwamba chombo cha watoa huduma ya maji ngazi ya jamii kinachoitwa Ubumwe tayari kimeshaundwa na kuwezeshwa namna ya kuanza kusimamia mradi huu. Kabla ya kuanza mradi huu tuligundua kwamba wananchi wa vijiji vya Mkaliza na Murugina wanapata shida kubwa ya kupata maji na vipaumbele vyao kwenye vijiji vyote viwili ilikuwa ni maji. Kwa hiyo kama RUWASA wenye jukumu la kujenga miradi ya maji vijijini kwa kushirikiana na wananchi wenyewe tukafanya utafiti na hatimaye tukajenga mradi huu wa maji. Na mradi huu wa maji kwa sababu ni wanaanza, watatumia bei elekezi iliyotolewa na Wizara ya Maji ambayo mradi huu unatumia nishati ya umeme, kwa maana ya mitambo ile inasukumwa na nishati ya umeme. Tutatumia bei ya upande huo ambayo ni shilingi 40 kwa ndoo ya lita 20 au shilingi 2000 kwa uniti moja. Ndiyo bei ambazo zitatumika kwenye vijiji hivi.
Kwa majina naitwa Ivona Ernest, ni mkazi wa kijiji cha Kumuzuza, eneo jirani na kijiji cha Mkaliza, kwa nanufaika na mradi huu wa maji. Tulikuwa tunapata changamoto nyingi sana kabla huu mradi haujaja wa maji. Nachukulia kwa mfano kama mimi nilikuwa natumia shilingi 30,000 kwa mwezi kwa ajili ya kununua maji, lakini kwa sasa kwa kutumia hii bei elekezi ya shilingi 40 kila ndoo, naona kuna unafuu wa maisha.
Paskazia Matayo Manebago. Mimi ni Mtanzania halisi. Yaani zamani tulikuwa tunachota maji na huko bondeni tunahangaika kweli. Tangia nizaliwe tunachota huko na kupata shida. Kwa sasa hivi tunamshukuru Mama Samia pamoja na mbunge wetu Ruhoro. Tunashukuru sana.
Wewe una miaka mingapi?
Mimi nina miaka 66.
Kwa hiyo umri wote huo maji mlikuwa mnachota mbali huko.
Huko huko.
Pengine mlikuwa mnakumbana na changamoto gani wakati mnaenda kuchota maji?
Changamoto, kuna watoto tuliokuwa kuna watoto walikuwa wanatutuma, tunakumbana na watu na vitu vingi vya angani vina, tukienda usiku kuchota sana usiku.